Good evening, good afternoon, or good morning, depending on where you're watching us from. Welcome to the Blessed Hope Channel. This is the Shivachi's family, her family from Kenya, and this is our first video in this channel. So we hope that you will love the content, and basically we'll be doing content about the gospel or maybe Christian content, and we love to share with you, and we hope that you will love what we will be sharing. So our first topic of the day, or maybe the first topic of the video that we are going to upload today, is the Last Day Church. Yes, so you're welcome. And before we start, let's pray. Heavenly Father, we thank you, we honor and glorify you. Thank you for this moment and thank you for your blessing. We commit this channel and everyone who is watching us before you, Lord. May you bless them, may you help them, and you also guide us, Lord. As we present this topic, Lord, be our guide, watch over us, and you guide each and every one of us. In Jesus' name we pray.
Amen.
Amen. And now at this moment, I'd like to welcome my husband, Helmut Shivachi, so that we can continue. So you're much welcome. And we will be doing our videos in both English and Swahili, so feel welcome. Thank you.
Asante. So tunashukuru Mungu na kulihimidi jina lake, na siku ya leo ni siku ambayo ni muhimu sana, maana ni siku ambayo tumeng'oa nanga kwa ajili ya kulifundisha neno la Mungu, na hatutakosa tena kulifundisha, tutalifundisha kila wakati, na tutakuwa na topic mbalimbali kila wakati zitakuwa zinashuka. So kwako wewe ambaye utakuwa unatufuatilia, ni vizuri ukisubscribe, so utakuwa unapata kila kitu ambacho tunapost kwa wakati wake, ndio masomo yasikuache nyuma. Tumekaa tumenyamaza, na kazi ya Mungu imesimama, shetani anazidi kufanya na kuharibu, lakini jinsi wanavyosema dawa huja baada ya ugonjwa. So tutafundisha na tutakuwa tunajibu kama kuna maswali, na pia kando na haya mikutano ya nje tutaifanya ili watu wazidi kujua ukweli na kufahamu ukweli. Topiki hii ambayo tunaenda kuifundisha, topic ya The Last Day Church, lakini kwa siku ya leo ni topic ambayo italenga hasa walio wa Kisabato, na siku nyingine itafungua mipaka zaidi. Lakini inaposema kanisa la Mungu la mwisho, hasa katika Wasabato, hasa inalenga sana walio Wasabato, itakuwa na umuhimu sana kwa wao, maana wataelewa vitabu mingi ninazozitumia nazitoa upande gani. Lakini kwa wale wengine wasiokuwa Wasabato, pia kusoma ni kuzuri, utazidi kusoma ili uweze kuelewa ni jambo lipi ambalo tunaliongelea, maana Wasabato waendi mbingu ingine, ijapokuwa ni mbingu moja tu ambayo sisi zote tunapaswa kuenda. Ni ile tu nasema kwa Wasabato, maana vitabu ambazo ndazitumia wengi walio Wasabato wanazifahamu. Na fundisho hili ni la umuhimu sana kwa wale ambao wangependa kujifunza, lakini ningependa tuweze kufundisha jinsi Mungu anavyoongea kuhusu kanisa lake la siku za mwisho, ili kwamba usije ukaondoka ukafikiria uko salama, maana ukishaondoka ukafikiria uko salama, ni hatari kubwa itakuwa imekungoja. Lakini tunapouliza andiko hapa, tukianza tu page 43, kwa yule mwenye anatafuta kwa simu unaandika LDE 43.1, inasema hivi, heading inasema God's Last Day Church, alafu inasema hivi: God has a church on earth who are uplifting up the downtrodden low and presenting the world the Lamb of God that taketh away the sin of the world. Ya kwamba Mungu analo kanisa sasa hivi ambalo linamleta mwana wa Mungu katika dunia hii na linamfundisha. Ili dunia iweze kuokolewa, lazima Mungu aweze kuwa na kanisa. Ningependa uweze kunisaidia mke wangu, hebu soma pale next paragraph. Soma pale next paragraph, tuende kwa haraka.
Inasema, there is but one church in the world.
Hiyo point ni ya maana sana, inasema there is but one church, hazikuangi mbili. Na hiyo ndio frame na Ephesians chapter 4 ambaye ndio kariri, ambayo inasema chapter 4 verse 3 kuendelea, mwili mmoja, Imani moja, ubatizo mmoja, haziwezi kuwa mbili. So Biblia inafundisha kwamba kuna nini? Kanisa moja, one church.
One church.
Ndio
Who are at the present time standing in the breach and making up the hedge, building up the old waste places.
Hili haya maneno yanapoandikwa yanaandikwa miaka ya 18 something, na inapoandikwa ikisema kunalo kanisa lakini liko at present time, that present time of that time lilikuwepo. So si kwamba kuna lingine la wakati huu ndio huu unabii unaongelea. Kitu ambacho kinafanya napenda tulisome hili kutoka kitabu cha Danieli chapter 8 verse 14 inafundisha ya kwamba siku za mwisho mpaka siku 2300 zitakapotimia ndipo patakatifu patasafishwa. Na hapa patakatifu hapa kwa Danieli hiyo hiyo 12 mstari wa 11 inafundisha heri angojae na kuzifikiria zile siku 1300, 1335. Hizi siku hizi ukizihesabu zote, ambazo kuna siku ambayo ndaileta ile ufundisho, lakini ukizihesabu zote zinaishia 1844. Maana katika Biblia siku moja hufanywa kwa huhesabiwa katika unabii na mwaka kulingana na Ezekieli 4 mstari wa 6. Nitaenda kwa wepesi. Aya, soma.
Inasema, the passing of the time in 1844 was a period of great events, opening to our astonished eyes the cleansing of the sanctuary transpiring in heaven,
Twende.
and having decided relation to God's people upon the earth. Also the first and second angels' message in the third, unfurling the banner on which was inscribed the commandments of God and the faith of Jesus. One of the landmarks under this message was the temple of God, seen by its truth-loving people in heaven, and the ark containing the law of God.
Yes.
The light of the Sabbath of the fourth commandment flashed its strong rays in the pathways of the transgressors of God's law.
Asante. Hapa wengi tumesikia kuhusu wanawali watano waliokuwa na taa zao wakimngoja Bwana, lakini usiku ulipofika Bwana akakawia kuja. Kunao wale watano mafuta yaliisha, na wale waliokuwa na mafuta extra wakaongezea. Huu unabii ulikuwa unalenga 1844. 1844 wakati watu walidhania Kristo anakuja, Miller akishafundisha ya kwamba Kristo atakuja, kutakuwa na patakatifu patasafishwa, lakini kwa hakika duniani hakukuwa na patakatifu. Patakatifu pa mwisho palikuwa pamebomolewa AD 70 na mfalme Titus. So hakukuwa tena na patakatifu pengine ambapo pangesafishwa ijapokuwa ni mbinguni. Unapoangalia ni mbinguni, mambo yalikuwa yafunguliwe, ndio maandiko yanasema heri angojae. Katika haya maneno naambiwa huu mwaka huu pia ilikuwa ni Mungu aonyeshe amri zake za mbinguni 10, sanduku la agano mbinguni likaonekana, na bado hivyo hivyo watu wa Mungu walikuwa wafanyiwe nini? Watu wa Mungu walikuwa wakusanywe na waanze kuitangaza kweli pamoja na ukweli wa Sabato. Maana wote waliokuwa wanamngoja Yesu siku hiyo kurudi, wote walikuwa wanamngoja wakitarajia Kristo atarudi, na wote walikuwa wanaabudu katika siku ya Jumapili. Ukweli huu wa Kisabato hawakuwa nao, na ikiwa ni amri ya nne ambao watu wote wanaomtumikia Mungu wanapaswa kuijua. So hawakuwa na kweli yote ambayo inahitajika ndani ya maandiko. Sasa tuendelee kidogo, sasa twende hapa chini. Sasa tunapoangalia maneno haya ni ya umuhimu sana, maana kuna watu wameshindwa kukaa ndani ya kanisa wakapotea katika mafundisho mengine, lakini pointi ya maana sana kwanza tujue kanisa ambalo lote unaingia halikuanza 1844, hupaswi kukaa ndani. Naongea kwa Sabato, maana hilo kanisa litakuwa ni hatari kwako, maana halina kitu ambacho kinaitwa biblical landmark. Kuendelea ni ya kwamba kanisa la Mungu ndio liitwe la Mungu. Kuna unabii ambao umeliongelea kulihusu, ambao hatuwezi tukachukua mafundisho mengine tukauacha. Na nikikuja page 46 LDE, wacha niingie 47 ndio point itatoka vizuri. 47.4 kuna uwezo ambao sasa Mungu analipea kanisa lake ambao ningependa tuweze kusoma. Soma hizo kala zote mbili.
The title is The Special Authority of God's Church. Inasema God has invested his church with special authority and power which no one can be justified in disregarding and despising, for in so doing he despises the voice of God. Alafu inaendelea kusema God has bestowed the highest power under heaven upon his church. It is the voice of God in his united people in church capacity which is to be respected.
Mungu anaongea kuhusu hili kanisa ya kwamba Mungu ashatenga kanisa lake na kulipea uwezo na kulifanya kama sauti yake katika watu wake. Tunapokaa tukiongea, kanisa la Mungu linahitaji kupewa heshima, kwa maana Mungu anaongea kupitia katika kanisa lake. Alafu na kuna wengi wamesikia haya wakasema, oh, hili kanisa limelaumiwa. Ndio nikasema topic hii sasa inawalenga Wasabato. Juu kuna sijui wengi wakora kule kwa chachi, kwa headquarters za kanisa sijui nini. Ni kweli wapo, lakini ilitabiriwa. Kama si hivyo hatungekuwa pale. Hebu naomba uweze kunisomea hapo.
Hapa title ni Abuse of Power at Church Headquarters.
Hizo zote ziko. So wewe kama uko kwa kanisa ambalo hizo unabii hazitimii, sio ile tunaongelea la Mungu, ndio.
The General Conference is itself becoming corrupted with wrong sentiments and principles.
General Conference, viongozi saa zingine huleta maneno ambayo sio sawa na mafundisho na misimamo ambayo kuinamia wengine na kuwafanya miungu. Hiyo haifanyi kanisa la Mungu likose kuwa kanisa la Mungu. Ndio.
Men have taken unfair advantage of those whom they suppose to be under their jurisdiction. They were determined to bring the individuals to their terms. They would rule or ruin.
Hiyo point nadhani naisoma juu wengi kumekuwa na mafurugano hapa na kule na kule, wengi wakasema juu ya hii sasa, hii si kanisa la Mungu yapo, lakini haya tutayashuhudia juu tuko ndani ya hili kanisa la Mungu ambalo haya yote yako. Lakini ijapokuwa yanakuwa hivyo, inatubidi ati tutoke twende tuanzishe mifumo mingine ili tuweze kukua tuko safe. Inasema aje hapa tukienda, I think ukisoma page itakuwa vizuri, LDE page, alafu nateremka taratibu mwenye kusikiza aweze kutupata.
Okay, ni LDE 51.1.
Ndio.
Inasema, you will take passages in the testimonies that speak of the close of probation, of the shaking among God's people, and you will talk of the coming out from these people of a purer, holier people that will arise.
Yaani katika hawa watu tunapoangalia unabii utapata ndani ya hili kundi kuna wengine watakuja jitoa ndani. Pure ina maana ni watakatifu kabisa kuliko wale tunasema ni Wasabato. Na ijapokuwa haya mambo yote watayafanya, hayo ni mambo ambayo ni shetani anayataka, lakini kama ni kwa Mungu ni kundi moja na tukae pamoja. Hebu songa hapo chini, anaweza kana.
Inaendelea. Now all this pleases the enemy.
Ni kazi ya shetani tu na kumtukuza shetani.
Should many accept the views you advance and talk and act upon them, we would see one of the greatest fanatical excitements that has ever been witnessed among Seventh-day Adventists.
Kwa sasa hivi ndio tunaona maajabu. Mikutano tuliyoifanya miaka mingi zilizopita na wale wazee waliozifanya mikutano, ilikuwa tunaita watu kukuja katika njia ya Mungu, lakini siku hizi kanisa la Mungu ndio linaitwa watu watoke ndani waende katika mifumo mingine ambayo maandiko hayafundishi popote. Ndio unasikia ni unabii, tutaona mambo ya ajabu wakati huu wa siku za mwisho. Ndio.
Tena inaendelea. The Lord has not given you a message to call the Seventh-day Adventist Babylon,
Mungu hajaiongea na mwanadamu ama mtu yote akamwambia sasa hili kanisa la Seventh Day Adventist hili sasa limekuwa Babeli.
and to call the people of God to come out of her.
Ama mtu amefika mahali anasema sasa tokeni kwake, wakati huu limeharibika. Lilikuwa nzuri lakini limefanya nini? Limeharibika.
All the reasons you may present cannot have weight with me on this subject, because the Lord has given me decided light that is opposed to such a message.
Ellen anasema Hiyo maneno yatakuwa ni ya uongo. I think unaelewa maana ya decided light. Mungu amemfunulia kabisa ya kwamba hata liwe namna gani, siku yoyote asiai kubali mafundisho ya aina hiyo, maana ukikubali mafundisho ya aina hiyo utakuwa umejiingiza kwa uongo ukisikia we mwenyewe. Ndio, umemaliza hiyo nini? Hebu some hiyo chapter hii. Ehe, tuende hizo zenye nimeweka rangi nyekundu zote.
Yeah, inaendelea. I know that the Lord loves his church.
Mungu analipenda kanisa lake.
It is not to be disorganized or broken up into independent atoms.
Atoms ni kama kile kitu ambacho kinavunjika, ni kama uvunjevunje inti, kama unga. Unga ni atom ya mahindi. Mungu hawezi ruhusu kanisa lake livunjike vunjike, maana siku hizi kila mtu anakuja na kundi lake. Oh, njooni hapa, njooni hapa. Hapana, Mungu hajatufundisha hiyo. Ndio,
There is not the least consistency in this.
hakuna hata kitu kidogo kabisa yenye Mungu amesema kuna siku tutafika mahali kama hapo. Ndio,
There is not the least evidence that such a thing will be.
hata ushahidi tu mdogo ya kusema hili kanisa litaharibika hivyo hakuna.
I tell you, my brethren, the Lord has an organized body through whom he will work.
Ndio, Mungu ana kanisa lake ambalo atatumia, anajua ni wapi atatumia mwenyewe.
When anyone is drawing apart from the organized body of God's commandment keeping people, when he begins to weigh the church in his human scales
Sasa kuna mtu anafika mahali analiangalia kanisa alafu analiundia hukumu, hapa hawafanyi hivi, hapa kulingana na teori za kwake na akili za kwake anasema hapa si sawa. Ndio
and begins to pronounce judgment against them,
pronounce judgment kaa kusema hawa hawataingia sijui nini, mafundisho mengi ya kulipinga kanisa la Mungu. Ndio
then you may know that God is not leading them.
ukiona mtu wa aina hiyo, haya maneno yote nayoongea nayasoma kwa vitabu, mimi sitaki kufundisha yaliyo ya kwanza. Ukiona mtu wa mafundisho ya aina hiyo, basi na ujue huyu mtu si Mungu anamuongoza.
He is on the wrong track.
Huyo mtu ameshika njia ambayo ni kinyume na chenye Kristo anafanya. Ndio. Aya, nenda hii yenye nimeweka alama nyekundu.
Inasema, it's from LDE 52.3.
Yes.
The bulwarks of Satan will never triumph.
Hii kazi yote ya mashindano ya shetani, hii vita hii, oh sijui nini, haitashinda. So, hakuna haja uende kwa mrengo ambao hautashinda. Ndio,
Victory will attend the third angel's message.
ndio.
As the captain of the Lord's host tore down the walls of Jericho, so will the Lord's commandment, keeping people triumph and all opposing elements be defeated.
Tuendelee hapa. Hapa kuna mengi ambayo yamefanyika ambayo tunapoyaangalia mpaka tunashindwa, kwani haya mambo yote yale ni aliyaona. Mpaka hiyo jambo la General Conference kusema viongozi wameanza kuingiza mioyo ya uongo na kufanya mambo yasiyo sawasawa, aliyaona yote. Lakini mwisho topic inakuja confidence in SDA organization reaffirmed. Reaffirmed ina maana hicho kitu ambacho uliona kimeregea ama kimefanya nini, kinawekwa nguvu tena. I think I'm right, my dear. Kinawekwa nguvu tena ili kiweze kukua. Ndio, hebu nisomee.
We cannot now step off the foundation that God has established.
Hatuwezi fika mahali tuanze kusema sasa tunatoka hapa tuende tujitenge hapo. Mungu ameliweka kanisa lake na amelipea jina. Kuna siku nitaleta topic ya jina tu peke yake. Wanasema gari isiyo na namba ni ya mwizi. Nitaweka jina Seventh Day Adventist, msingi ambao kanisa aliweka. Halina jina lingine extra unaongeza hapo, ni hivyo tu. Ndio,
We cannot now enter into any new organization,
hatuwezi anza mipangilio mingine,
for this would mean apostasy from the truth.
itakuwa ni uasi kutoka kwa ukweli. Ndio,
Hiyo ni LDE 55.2.
ndio,
Then we go to LDE 55.4, inasema, at times, when a small group of men entrusted with the general management of the work have, in the name of the General Conference, sought to carry out unwise plans to restrict God's work, I have said that I could no longer regard the voice of the General Conference represented by these few men as the voice of God.
yes. Yes.
But this is not saying that the decisions of the General Conference composed of an assembly of duly appointed representative men from all parts of the field should not be respected.
Ili andiko wengi wamelitumia, wanasoma tu hapo juu na kusema sasa sauti ya Mungu haiko ndani ya General Conference. Ni anaweka sawa, anasema kweli alisema kumaanisha mtu mmoja kuongea, lakini General Conference ikiongea general, unajua kuna watu wengine hawaelewi maana ya General Conference ni kusema nini. Ni neno la Kiswahili linalosema mkutano wa watu wa Mungu wa kidunia. Watu wote wanapotoka sehemu mbalimbali za kidunia wanakutana mahali pamoja, wanaongea. Inasema ni sauti ya Mungu, ni lazima iheshimiwe. Ndio unaona kanisa hili hatutungiwi imani na kiongozi mmoja ama wawili, tunatungiwa imani na viongozi kutoka sehemu mbalimbali za dunia. So, Ellen aliposema ya kwamba tusifuate sauti ya mtu mmoja si ya Mungu, ni kweli. Ndio maana tuko hapo sasa. So mtu asianze kusema ya kwamba oh, hii kanisa at General Conference sio sauti ya Mungu. Hapana, hiyo utakuwa umeweka maneno yako ambayo sio maneno ya roho ya unabii. Na unajua kuna malalamishi mengi yamekuja, oh, sijui hawa watu wameleta hii, kanisa imeleta hii, sasa kanisa imeanguka. Lakini mimi nauliza Ellen G. White, ulipoangalia mbele swali hili kulikuwaje? Mwaka wa mwisho kabisa Ellen G. White akielekea kufa, mwaka aliyokufa, ni maneno gani aliyotuachia? LDE page 56.4. Hebu soma hapo.
Inasema, I told her, Mrs. Lyda Scott, how mother regarded the experience of the Remnant Church and of a positive teaching that God would not permit this denomination to so fully apostolize that there would be the coming out of another church.
Sasa hii ni kanisa, lakini swali iliulizwa, kutafika mahali ambayo Mungu ataruhusu hili kanisa lifanye maasi kiwango ambacho kanisa lingine litaweza toka ndani, lakini ikajibiwa nini? Haiwezekani. Point ni ya kwamba aliuliza hata huko mbele kuna uwezekano tuanze kujiandaa, ikasemekana haifanyi nini? Haiwezekani. Kuna watu wengine wanafundisha ya kwamba oh, hebu enda tu kwa short screen nikupe andiko hapo ya. Kuna watu wengine wanafundisha oh, kanisa limechukua mafundisho ya Rumi, ya Catholic. Basi hiyo. Kanisa limechukua mafundisho ya Kirumi, sijui Mungu mmoja. Hebu tutasoma hiyo. Oh, wachungaji hawa walienda wakaleta topic sijui za Trinity na mambo mengine. Hapana. Na tena wachungaji wa Kisabato hawajaogopa kujadili topic za Trinity. Ni ya kwamba tumeonywa tusifanye mijadala kwa hizo topic, maana ukweli Mungu ni mkubwa na hatoshei ndani ya akili zetu, lakini hiyo tumepewa sehemu tu, tumfungue kiasi tu, na hiyo sehemu ambayo tumepewa pia tumeonywa, kuna mpaka wa kuzijadili. Kuna ikifika mahali imekuwa ni mambo ya kujadiliana kiwango kingine cha Mungu, kufanyia Mungu theory sana, watapotea. Na naomba tuweze kusoma kitabu hapa. Kitabu ni Testimony for the Church, TM page.
SATM. Sijui SAT.
Oh, yes. Ni kutoka kwa S S 1 SAT
343.
343.3.
1 SAT 343.3. Our ministers must be very careful not to enter into controversy in regard to the personality of God. This is a subject that they are not to touch. It is a mystery, and the enemy will surely lead astray those who enter into it.
Yes.
We know that Christ came in person to reveal God to the world. God is a person and Christ is a person. Christ is spoken of the world as the brightness of his Father's glory and the express image of his person.
I think inafundisha inasema Christ is the express image of his person, which person who is God. So, lakini tunaambiwa ya kwamba tusiweke mijadala mingi kuhusu hii topic, maana Mungu hatutamuelewa zaidi kiwango chenye wale wanapenda mijadala, oh, to Trinity sijui nini utatu. I think hiyo ni nzuri kwa wao.
TM 36.2.
Inasemaje?
A false message.
Yaani mafundisho ya uongo, message za uongo. Ukisikia haya maneno ya maanzo ujue hapa unaongea na muongo, ndio?
For years, I have borne my testimony to the effect that when any arise claiming to have great light and yet advocating the tearing down of that which the Lord through his human agents has been building up, they are greatly deceived and are not working along the lines where Christ is working. Those who assert that the Seventh-day Adventist churches constitute Babylon or any part of Babylon might better stay at home.
Yaani wewe ni mwanajeshi uliochanganyikiwa. Utakapofundisha kwamba kanisa la Seventh Day limechukua sehemu kidogo kutoka Babeli, ni heri tu ungeketi nyumbani, maana hauko kwa vita pamoja na Kristo. Wewe uko kwa mambo mengine tu yaliyo ya kwako, ndio?
Let them stop and consider what is the message to be proclaimed at this time.
This time ujumbe wa kuhubiri ni ya kuwaleta watu kwa Mungu, kutunza amri za Mungu na kufundisha sabato ya Mungu ambayo imesahaulika dunia mzima. Watu wameenda kuabudu sabato nyingine, wameacha sabato ambayo Mungu alitupea, ambayo which is the mark of the beast. Watu waachane naye warudi kwa Mungu, lakini kuenda kufundisha mafundisho mengine ni ajabu sana. So hapo tunaonywa kabisa kabisa. Na hii sehemu naona jinsi itakavyokuwa, nitaipanga part 1 na part 2. So nikikuja na part 2 utaangalia, uta make sure umesikiza part 1 na part 2. Part 2 nitakuwa nikimalizia kwenye niliweza kuachia, lakini bado nitaendelea kidogo ili tuweze kupatana vizuri. So kitu cha kwanza tumeambiwa mijadala mingi kumuhusu Mungu haitatufaidi, kuna mengi ya kusoma. Yale mafundisho ya kusema oh, sijui kanisa limeasi limechukua mafundisho ya Kibabeli. No, wale ambao wanaona ni heri watoke, watatoka tu roho safi, na maandiko yanaruhusu. 2 John 2:19. Hebu nisome.
2:19 inasema Kizungu ama Kiswahili?
Eni.
They went out from us, but they were not of us. For if they had been of us, they would no doubt have continued with us. But they went out, that they might be made manifest that they were not all of us.
Kabisa, ili iwe clear, wale ambao walitoka wakaiacha imani, walitoka tu ile unabii iwe itimia kwamba sio wote walio wapi wa kwetu, ndio maana walitoka kwetu. Lakini tuna mambo makubwa sana ambayo tutajifunza, na sijaingia hata kwa kitabu cha The Remnant, lakini hapa hivi kuna kitabu kimoja ambacho sitakiacha, Early Writing. Kuna topic ya A Firm Platform, ningependa uweze kukifungua tuweze kuangalia hapo mambo mawili matatu, alafu kisha writing, tafuta taratibu. Haya maneno nayaleta maana usipoyasikiza kwa umakini, wewe ukae ukijua simba anasunguka sunguka akimtafuta yule wa kumumeza, lakini kama utayasikiza kwa makini na kutaka kujua, utaelewa nini ambacho nakifundisha. Hebu uweze kusoma.
A Firm Platform
Chukua lililo imara, ndio
from EW 258.3.
ndio.
I saw a company who stood well guarded and firm,
Ellen anaonyeshwa kundi ambalo walisimama vizuri, wamejilinda vizuri, tena imara kabisa, ndio.
giving no countenance to those who would unsettle the established faith of the body.
Hapa aliona watu ambao hawana sehemu ya kuwasikiza ama kwa wale ambao wamekataa kusimama katika chukua lililotengenezwa ama imani kwa njia rahisi, yani imani ya kanisa hili la Seventh Day. Kuna wale walienda wakaingia wakasema haiko sawa, lakini kuna wale ambao walikuwa wameridhika nayo kabisa. Ndio
God looked upon them with approbation.
Mungu akaangalia hawa watu na moyo wa probation ama tutaita namna gani? Ndio.
I was shown three steps. I was shown three steps.
Ndio.
The first, second, and third angels' messages.
Yes.
Said my accompanying angel, "Woe to him who shall move a block or stir a pin of these messages." The true understanding of these messages is of vital importance. The destiny of souls hangs upon the manner in which they are received.
It was again brought down through these messages, and saw how dearly the people of God had purchased their experience.
Yes.
It had been obtained through much suffering and severe conflict.
Yes.
God had led them along step by step until He had placed them upon a solid, immovable platform.
Hii unmovable platform yenye tumesimamia hii ni Mungu ametuleta hatua kwa hatua hadi tukafika pale. Wale ambao wanayumbishwa na maneno mengi hadi wanashuka, wanaanza kusema isipotengenezwa hatutapanda, watatoka tu. Lakini Mungu anafurahishwa na kuwaona wale waliosimama imara katika jukwaa hili. Yaani kwa njia rahisi, imani ya Kiadventista, wale waliosimama na kuishikilia na kuitetea, wakijua hili ndilo kanisa la unabii, kanisa lililoanzishwa kulingana na tarehe za unabii, jinsi huwa tunafundisha ya kwamba kulingana na Revelation chapter 12, mwanamke alikimbilia nyikani. Nyikani kulingana na unabii ni Amerika. Kanisa lolote ambalo halikuanzia Amerika tena 1844 hatuwezi ingia. Ndio, endelea kiasi hapo.
I saw individuals approach the platform and examine the foundation.
Sasa ile yenye anasema mwanadamu wa kawaida kwenda kulihukumu kanisa la Mungu. Sasa hapa anasema I saw individuals, yule mtu na mawazo ya kwake, si mawazo ya kanisa, anaenda anaingia katika imani, ndio.
Some with rejoicing immediately stepped upon it.
Lakini wengine walifika na kulifurahia na kupanda.
Others commenced to find fault with the foundation.
Lakini kuna wale walioenda na kuanza kuchimbua misingi ya kanisa hili, lilijengwa aje, ndio.
They wished improvements made,
Lakini wakasema hapa pangetengenezwa vizuri, kuna hapa tushida, wakaanza kutoa makosa katika kanisa la Mungu, ndio.
and then the platform would be more perfect,
Wakasema hapa na hapa kukitengenezwa mafundi wa kawaida sasa kutakuwa vizuri kuliko venye kuko, ndio.
and the people much happier. Some stepped off the platform to examine it and declared it to be laid wrong.
Kuna wale ambao walishuka wakaenda kando, wakatoka kwa imani na wakaenda wakatangaza kanisa hilo ni asi, sio kanisa la Mungu. Hayo mambo yote walioyasema, maandiko ndiyo yanatoa unabii, ndio.
But I saw that nearly all stood firm upon the platform and exhorted those who had stepped off to cease their complaints.
Yes. Yes.
For God was the master builder, and they were fighting against him.
Mwenye kujenga ni Mungu, na Mungu akishajenga, alafu kuna watu wengine tumeenda tukaanza kulikosoa kanisa la Mungu. Maandiko yanasema vita hivi unapigana na Mungu mwenyewe, ndio.
Inamalizia, they recounted the wonderful work of God, which had led them to the firm platform, and in union raised their eyes to heaven, and with a loud voice glorified God.
Yes. Yes. Sisi wengine tutamtukuza Mungu na kumuhimidi kabisa kukaa katika hili jukwaa ambalo Mungu amelifanya na kulitengeneza. Lakini kwa hii nikifika hapo kwa part 2, kwa part 1, maana nitakuja na part 2 ndio iwe rahisi kueleweka, ya kwamba kama uko ndani ya kanisa hili usiyumbishwe na jambo lolote. Wewe panda katika jukwaa, furahia, anza kuchimbua, anza kujifunza imani hii, jiulize imani hii jinsi kulianza, soma Church Heritage, soma Fundamental Belief, Ten Commandment, na kuwa ukijua ya kwamba kanisa si takatifu wakati huu, bali kanisa liko vitani, si kamilifu. Kanisa si kamilifu kwa wakati huu, liko vitani. Haya mengi utayasikia kwa part 2, na Mungu aweze kuwabariki tunapoendelea.
Amen.
Asante. Aya, tutaomba. Mungu, tunakushukuru na kulihimidi jina lako. Ni asante kwa kuwa umetubariki na kutupea ujumbe ambao ni wa kipekee ili tuweze kulitangaza neno lako katika dunia hii, watu wote waweze kuiamini na kuifuata njia ya kwako Bwana. Sasa hivi tunaomba tukijua kuwa kuna wengi wamechanganywa, hata wajui njia ya kweli iko wapi, kanisa lako ni lipi, wakiwa tayari wakuwa wameingia katika jukwaa lililo imara. Bwana, tunaomba uweze kuwalinda walio wa kwako, waweze kusimama na kulihubiri jina lako na kukutangaza popote. Lakini zile mbegu za muovu zote za uongo, Bwana uweze kutushindia na kubariki wanao katika dunia mzima, na ni katika jina la Kristo tumeomba tukiamini.
Amen.
Amen.
Bye bye.